Hapa ni Moses Stadium, mahali ambapo Lusonga FC dhidi ya Malivundo walikuwa wanachuana, lakini mambo ndio hivyo, mizani imebalance, na hapa niko na team captain wa Lusonga Mohamed Adam. Mohamed, ni mechi ya pili hii mnacheza, na mechi ya kwanza mlifungwa, mechi ya pili tena mnasuluhu. Hii ina maana gani kwenu?
Amna, yani sisi tulicheza kifomu lakini matokeo ndio yalivyotokea. Kwa hiyo sisi tulijitahidi kama kocha alivyotuelekeza, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo kilichotokea kimetokea, ni mistake.
Ni mistake sawa, lakini mlikuwa mnastahili zaidi pointi 3 kwa penalty mlioipata, na kwa maana hii basi kundi limezidi kuwa gumu zaidi kwenu. Mnaweza mkaja vipi kwenye mechi ya tatu?
Yani hapo tutamuomba Mwenyezi Mungu, tutajitahidi, tutaongeza bidii kwenye mazoezi na lazima tuoneshe kitu ambacho kinachotakiwa kwenye mechi ya tatu, kwa sababu tushachukua kitu na maana tumejifunza kitu hapo.
Hongera pia kwa pointi moja.
Nashukuru sana.
Asante. Huyu ni Mohamed Kambi, fullback wa kushoto wa timu ya Lusonga, lakini pia hapa niko na team captain wa timu ya Malivundo Charles Onesha. Onesha, unaweza ukasema nini zaidi kutokana na haya matokeo ambayo yametokea leo hii?
Ya, ni jambo tu la kumshukuru Mungu, wachezaji tumejituma kwa bidii na wao wapinzani wetu wamejituma kwa bidii, basi mchezo kwa balance tukatoka 1-1.
Mlikuwa kwenye uwanja nyumbani, bila shaka mlikuwa ni ile home advantage, lakini mmeshindwa kuutumia uwanja nyumbani kwa usahihi. Shida hasa ni nini?
Ya, shida ni upande tufanye wachezaji tu ni kutoka yani kwenye mchezo kutokana na mazingira tu, wakiangalia kwamba ni jinsi gani wanavyo perform, kila mtu anakuja kama anacheza binafsi ya mwenyewe anavyotaka. Ndio maana asilimia nyingi tumezuiliwa kwa hilo.
Unafikiri mwalimu alikuwa anawaeleza nini zaidi wakati mko uwanjani katikati ya pitch?
Ya, mwalimu alikuwa anatuelekeza kwamba nini tujitume zaidi kwamba ili tupate bao la ushindi na tuondoke na ushindi wetu hapa hapa nyumbani, yani tuwe na ushindi mzuri. Ya.
Asante na hongera kwa pointi moja pia.
Namshukuru Mungu.
Na ni Charles Onesha huyo captain wa timu hii ya Malivundo FC, lakini pia bado niko na my head coach wa timu zote mbili. Na huyu ni Omari Fedha. Mwalimu, hii ni mara ya pili nafanya na wewe interview. Ulikiri kwamba game ya kwanza ulicheza na Pela Stars una vijana wadogo. Leo hii angalau nimeona wameonyesha licha kwamba umeondoka na pointi moja muhimu. Unaweza ukaniambia ulifanya nini kiasi kwamba leo hii mabadiliko yameonekana kwa vijana wako mechi ya kwanza mpaka hii ya leo?
Vijana wangu nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mpira salama na kuambulia pointi moja. Pamoja sio malengo yangu na mategemeo yangu, kwa sababu baada ya kufungwa mechi ya kwanza nikakaa na vijana wangu nikaambia maelekezo, nadhani wakaelekeza sema makosa machache tu ndio waliofanyisha, lakini tungeondoka na pointi tatu muhimu hapo. Sasa bado ninakosa na makosa bado ya kuwafundisha mazingira ya penalti, kwa sababu ni mara ya pili bado nakosa penalti. Kwa vile naona bado vijana wadogo, bado inabidi niwapunguze pressure, kwa sababu kadri ya siku ninavyozidi kwenda najitahidi kuwapunguza pressure. Najua uwezo wa kucheza wanao, sema pressure ya kucheza mashindano kama haya ndio wengi ndio kwanza. Kwa sababu wengi ni form 1, form 2 mpaka form 4. Dogo.
Mwalimu, lakini kwenye uwanja wa mazoezi pia mambo ya penalty na vitu vingine waga mna train, lakini hauna specialist ama mtu maalum zaidi kwa kupiga mipira namna hii.
Mtu maalumu ninaye. Ninao sema mazingira yenyewe wenyewe wakajikusanya kwenye mazingira ya kupiga penalti wakajiamulia tu, lakini hilo ni makosa, ibidi nitaenda kukaa nao kwa sababu nimemwelekeza mpigaji penalti ni nani. Lakini leo wenyewe wakakaa kikundi, nikaamua niwaache kwa sababu wakakaa wenyewe wakajipangia mtu fulani akapiga penalti. Sema imetokea kutokea penalti nani mchezo vile vile.
Hongera kwa pointi moja, lakini pia natarajia mechi ya tatu vijana wataonekana na kuwa na moto kweli kweli, maana nimeona mabadiliko mazuri leo hii.
Mimi nashukuru kwanza. Na ataendelea kuwa na mabadiliko na vijana wangu na mpira utakuwa mzuri, nitamtazidi kuuona.
Asante mwalimu.
Asante sana.
Namna hapa niko na coach wa timu ya Malivundo. Mwalimu, uko kwenye uwanja wa nyumbani, lakini umeshindwa kujitutumua ipasavyo, umesuluhu. Shida hasa ilikuwa wapi?
Shida labda ni kwa vijana wangu kwenye kipindi cha kwanza walichelewa tu kwenye kuingia kwenye mfumo kwa haraka, ndipo tukaruhusu goli. Tulivyoenda mapumziko, nikatulia, nikaongea nao vijana wangu, nikaamua ili tutengeneze nafasi nyingi, na unaweza ukaangalia tangu mechi ya awali nilicheza, nili create nafasi chache, ila leo nimetengeneza nyingi, isipokuwa muda mwingine mpira ni bahati. Nafasi nyingi mno nimekosa magoli. Kwa hiyo nitaenda kuliangalia kwenye striking force yangu kulifanyia kazi kwenye mechi ijayo ambaye nahisi itakuwa na Pera Star.
Game ya kwanza niliona Jafali Ngujanga alifanya vitu vya muhimu kweli kweli, lakini kwa nini leo hii haukumwanzisha mchezoni?
Ni plani tu za mchezo. Ni plani tu za mchezo, nimeamua nianzie hesabu ambaye mtu niliyomwanzisha kuna vitu ambavyo nilivyomuelekeza alienda navyo tofauti, na ndio maana akafanya sababu akaingia na akascore goli.
Neno zuri na lenye faraja zaidi kwa mashabiki wa timu yako.
Kikubwa ni waombe kwamba waendelee kutunga mkono kama tulivyocheza mechi mbili hapa nyumbani, na waendelee kutunga mkono hata mechi za away.
Asante mwalimu, na hongera pia kwa pointi moja.
Nashukuru. Mpira una matokeo matatu kwenye kufungwa, kudraw na kutoa na kushinda. Ingawa ni majonzi kwangu, lakini nashukuru.
Asante.
Nikutakie kila la heri.
Inshallah. Naam, ni mwalimu huyo wa Malivundu FC akisema hayo aliyosema, na sisi pia tuna sign out. Mimi ni Nasri Matingisa, mzee wa radha. Kwenye kamera niko na Alpha Mtonga, Vundum Finest. Kwa sasa, kwa heri kwa wakati huu.